Bahati nzuri serikali, Baraza la Mitihani limetangaza matokeo ya mtihani wa kidato cha nne waliofanyika mwaka jana. Shule za wazazi 46 zimefanya mtihani na shule hizi zilikuwa na watahiniwa 1774 na waliofanya mtihani walikuwa 1735. Ndugu mwenyekiti, waliopata daraja la kwanza katika shule zote za wazazi ni 107. Waliopata daraja la pili ni 407. Waliopata daraja la tatu ni 520. Na waliopata daraja la nne ni 625. Na 76 pekee ndio walipata sifuri. Ndugu mwenyekiti, vigezo vilivyotumiwa na mwandishi huyu kutafsiri kwamba shule za wazazi zinafanya ovyo na kwa hali hiyo zinastahili kufutwa vinakosa mantiki. Kama katibu mkuu wa jumuiya hii ya wazazi ya chama chetu, ndugu mwenyekiti, naomba nikuhakikishie na niwahakikishie Watanzania kwamba jumuiya ya wazazi ya chama chetu imejipanga vizuri kuhakikisha inaendelea kutoa elimu bora katika shule zetu, na ndiyo maana tumekaa kwa siku mbili tukijadiliana na kutafakari namna gani tunajipanga kuhakikisha tunaendelea kukuza ubora wa elimu katika shule zetu. Hali kadhalika, ndugu mwenyekiti, kwa matokeo ya kidato cha sita waliofanya mwaka jana, tuna shule 18 za wazazi nchi nzima zenye kidato cha tano na cha sita. Jumla ya watahiniwa waliofanya mwaka jana kidato cha sita walikuwa 1269. Waliopata daraja la kwanza walikuwa 359. Waliopata daraja la pili walikuwa 622. Waliopata daraja la tatu walikuwa 278. Na waliopata daraja la nne walikuwa 8. Na daraja sifuri walikuwa 2. Mantiki ya kusema shule za wazazi zinashindwa kutoa elimu bora na kwa hiyo zinapaswa kufuta inatoka wapi kwa matokeo haya? Na kwa matokeo haya ya mwaka jana, ndugu mwenyekiti, mtoto wa 10 kitaifa, mtoto bora wa 10 kitaifa alitoka katika shule zinazomilikiwa na jumuiya ya wazazi ya chama chetu. Na shule 5 za jumuiya ya wazazi zilikuwa kati ya shule 50 bora kitaifa.